Nyimbo nyingi kweli kweli ambazo umeweza kuziandika, na tumshukuru Mungu kwamba nyimbo zako hizo karibia zote zimeweza kupenya na kusambaa karibu Tanzania nzima, na hasa hizi ambazo zipo katika toleo lako la kwanza, hizi ambazo zinatumika zaidi katika kipindi cha Kwaresma. Binafsi labda nikupe ushuhuda kidogo. Nilikuwa Mbeya, kuna kipindi nilikuwa Mbeya kipindi cha Kwaresma, kila sehemu nayopita unasikia nimekosa. Usiposikia hiyo utakuta lakini hata sasa. Sasa wewe binafsi unakuwa unajisikiaje unavyoona nyimbo zako zinatumika katika maadhimisho mbalimbali eh? Wewe binafsi au pia unapopita sehemu unakuta nyimbo zako zinapigwa zinaimbwa katika maadhimisho mbalimbali, wewe binafsi unakuwa unajisikiaje?
Kwanza niseme hivi, kila mbatizwa anawajibika kuhubiri Injili kwa kadri ya karama aliyopewa.
Mm.
Hilo ndio jambo muhimu.
Naam, hakika.
Kila mtu na karama yake anatakiwa kuhubiri Injili.
Mm. Mm.
Sasa mimi Mwenyezi kanijalia karama ya utunzi.
Naam.
Kwa ametaka ni kupitia karama aliyonipa yeye apate kueleweka na yeye apate kutukuzwa na wanadamu wote wapate kutakaswa.
Mm. Naam. Naam.
Kwa kumbe tumetumwa kuhubiri, tumetumwa kumleta Kristo kwa watu, lakini pia tumetumwa kuwachukua watu kuwapeleka kwa Kristo.
Mm.
Ndiyo jukumu.
Naam.
Kwa hiyo naamini kupitia karama hizi au nyimbo hizi nilizotunga, watu wanamuona Kristo, sio wananiona mimi.
Mm. Ndio.
Na wanamsogelea Kristo. Manake jukumu letu ni kumleta Kristo kwa watu, lakini pia kuwapeleka hawa watu kwa Kristo. Sio kama umepata hapo, pana jambo muhimu sana ambalo walei tunapaswa kulifanya.
Mm. Naam. Ndio.
Jukumu letu kubwa kutakatifuza malimwengu.
Mm.
Manake kumleta Kristo kwa watu, lakini kuwapeleka pia watu kwa Kristo.
Naam.
Basi kumbe vile nilivyotunga nikakuta watu wakapokea, ni wazi kama ulivyosema wewe umetembea umekuta, hata mimi nimekuta sehemu nyingi. Sasa mimi nina shuhuda za matendo yaliyofanyika baada ya kusikia. Wewe umesikia kwamba kuna sehemu umesikia wanaimba.
Mm.
Sasa mimi nina shuhuda nyingi, inawezekana pengine muda sio rafiki sana, lakini nitoe shuhuda mmoja kwamba nyimbo hizi zimesambaa sana, hasa toleo langu la kwanza kama ulivyosema la Nimekosa Nihurumie, zimesambaa mahali pengi sana, na sio Tanzania tu.
Mm. Mm. Mm.
Nimekuwa nikiwasiliana na watu kutoka nchi mbalimbali, na pengine nimekuwa ni sababu ya watu wengine kuwasiliana kupitia kazi hiyo ambayo nilifanya.
Mm.
Shuhuda mmoja nitoe. Basi nilienda, kuna miaka fulani hapa katikati nilienda jimbo kuu la Arusha, parokia Ngarenaro pale wanaita kwa babu.
Mm.
Basi nilipofika pale bahati nzuri alinipa mababa pale alinipa nafasi kidogo nitoe maelezo ya ile, na wengine walikuwa wamenisikia kupitia Radio Maria jinsi ninavyoelezea kuhusu hizo nyimbo, wakawa wameguswa. Alivyoiona kuna mama mmoja akanunua, walinunua watu mbalimbali, lakini kuna mama mmoja alinunua mwishoni hiyo CD ya Nimekosa Nihurumie, wakati karibu ninatoka. Baada ya miaka miwili baadaye akanipigia simu, sasa baba, albamu yako imekuwa ni sababu ya mabadiliko katika familia yangu. Nikaambia kulikoni? Akaambia kuna siku ulikuja pale Ngarenaro kwa babu, nikaipenda ile CD nikanunua, lakini siku hiyo nilikuwa nimekuja peke yangu.
Mm.
Watoto wangu hawakuja kanisani, walikuwa hawaji, wala mume wangu alikuwa hasali. Nilikuwa nasali peke yangu, wenzangu walikuwa naishi maisha tu ya kawaida ya kutokusali. Nilipofika jioni, nimeweka pale tunaangalia usiku, mume wangu alipofika ule wimbo, lakini hata sasa asema Bwana, akasema, akaanza kulengalenga machozi kwenye macho. Akasema mbona huu wimbo kama unanisema mimi kwa sababu asisali. Ilipofika Jumapili akasema mke wangu niandalie nguo twende wote kanisani.
Eh.
Wiki iliyofuata akasema, aliambia na watoto sasa wote twende kanisani. Wakaanza kusali. Akasema tukaanza kusali wote tangu siku hiyo. Baada ya kuanza kusali, mabadiliko yalianza kutokea mengi, hata mahusiano ndani tulikuwa hatuna mahusiano mazuri. Nishangaa tu mume wangu alivyoanza kusali, hata mabadiliko ya mahusiano ya kifamilia yalianza kwenda vizuri. Na kipindi hicho tulikuwa hatuna ndoa. Tangu alivyoanza kusali tulikuja kufanya process mpaka tukabariki ndoa. Na sasa hivi nakupa ushuhuda kwamba watoto wangu wale walikuwa wasali wameanza kusali, mume wangu ameanza kusali, tulikuwa hatuna ndoa tumebariki ndoa, Na mume wangu saizi ni kiongozi wa jumuiya. Chanzo ni ile CD niliyonunua pale nyumbani kwa ajili ya kuangalia mimi, kumbe nimeinjilisha familia nzima.
Ndio.
Kwa hiyo ni ushuhuda ambao alinipigia simu kuniambia mama. Na shuhuda nyingi, kwa sababu ya muda pengine sio rafiki, na shuhuda nyingi sana ambazo watu wamenishuhudia kwamba albamu ile imekuwa ni sababu ya mabadiliko katika jamii zinazowazunguka. Lakini pia albamu hii imekuwa ikipendwa na watu wengi, sio Wakatoliki tu. Kuna watu wengi ambao nimeshaona nao, sababu bana ile CD bwana niliyonunua alichukua rafiki yangu mlokole, alichukua alikuta pale akaona inaimba akanunua akachukua. Kwa hiyo mimi saizi sina, naomba nyingine.
Akaondoka nayo.
Nimeshakuta watu wengine hata Iringa nilimkuta mmoja, wengine hapa Dar es Salaam pia aliniambia hilo kwamba amechukua rafiki yangu lakini wala sio Mkatoliki, aliipenda tu. Kwa hiyo umeona kumbe kazi hii imefanyika, imekuwa ni sababu ya wengi kumwelewa Kristo. Kwa hiyo mimi najisikia amani kwamba kumbe Kristo anaeleweka kupitia karama aliyetupatia kupitia Roho yake Mtakatifu.
Naam. Amina. Kwa mwalimu hongera sana, maana ni wachache pia ambao kazi zao zinaweza kufika mbali, lakini pia hasa zaidi kuweza kubadilisha maisha ya watu. Kwa hiyo mimi ni kuombee zaidi kwa Mungu, basi aendelee kukufunulia zaidi na zaidi, uendelee kuinjilisha kwa kupitia karama hiyo ambayo uko nayo.
Amina. Amina, amina.